Hapa kuna hikma iliyozungumzwa kuhusu masala haya ya kukaa itikafu, lakini ukiangalia hikma yake tutaelezea kwa ufupi kama alivyosema Ibnul Qayyim rahimahullah, lamma kana salahul qalb, pale ilipokuwa kutengemaa kwa moyo, wastiqamatuhu ala tariki sairihi ila Allahi taala, na kule kunyooka kwake na msimamo huo moyo katika njia ya kuelekea kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mutawakifan ala jumuiyatihi, kwamba jambo hilo limesimama katika dhamira yake ule moyo, biiqbalihi bilkulliyatin, kwa kule kuelekea kwake moja kwa moja, ala Allahi Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna sha'atha alqalb, hakika machafu ya moyo, la yalumuhu, hauwezi ukalaumiwa moyo, illa aliqbalu ala Allahi ta'ala, isipokuwa moyo ule ni kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Wa kana fudhulu taami washarabi, kama vile ilivyokuwa zile takataka za chakula na kinywaji, wa fudhuli mukhalatati al-anami, na ule uchafu ama upuuzi ambao watu huchanganyikana katika kwa viumbe na kadhalika, wa fudhuli kalami, na maneno yasiyokuwa na faida, wa fudhuli manami, na usingizi pia usiokuwa na faida, mimma yuziduhu sha'than, ni katika mambo ambayo yanayozidisha uchafu katika moyo. Yani moyo mwanadamu akiwa anakula sana, anakunywa sana, sasa ile athari ya kula sana, yale yanayobakia baada ya mtu kula sana na kunywa sana, hupelekea moyo pia nao kusinyaa na ukawa na uchafu. Wayushatituhu fi kulli wadi, na huenda mambo yale yakafanya yani tashattut, yani kuuvuruga moyo katika kila nyanja. Wayaqta'uhu an sairihi ila Allahi ta'ala, na ikapelekea ule moyo kuacha kwake kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapata yani ile kizuizi cha kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayuwaqifuhu, na huenda jambo lile likausimamisha moyo usielekee kwa Allah, kuwa na mambo yale ya kiupuzi upuzi na mambo ya uchafu uchafu. Kwa maana hiyo, iqtadat rahmatul aziz arrahim, ikapelekea rehma za Allah Mwenyezi Mungu aliyeshinda na mwenye huruma, biibadihi, kwa waja wake, ansharaa lahum minas sawm, kuwaekea waja wake hao ibada ya funga, ma yudhhibu fudhula at-ta'ami wash-sharab, funga ambayo inapokuwa imeletwa inaondoa yale mabaki yasiyokuwa na faida ya chakula na kinywaji katika mwili wa mwanadamu, au sumu. Manake katika moja ya hikima ya kuwekwa ibada ya funga, unapofunga kwa mchana mzima kama wanavyosema wataalamu wa afya, yani kule kukaa kwako mchana mzima kwa muda wa mwezi mzima kunaondolewa sumu iliyokuwa mwilini na mafuta, ndio anaitwa ile fudhulu taami washarab. Wastifraghi alqalbi min akhlaqi shahawati almuawiqati lahu, na vile vile moyo kufanywa kuwa mtupu na mweupe kutokana na mchanganyiko wa matamanio mbalimbali, ambayo matamanio hayo almuawiqatu lahu, yalikuwa ni kizuizi kwa mwanadamu huyo kwenye moyo wake, ansairihi ila Allahi taala, kumwelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetukuka. Sijui tumeelewana. Wa shar'iyatihi biqadri almaslaha, Na isitoshe na kule kuwepo kwake jambo hilo la kuwekwa hiyo itikafu, biqadri almaslahatin, kulingana na hali fulani ya maslahi kwa mwanadamu na moyo wenyewe husika. Bihaithu yantafiu bihi alabdu, kwa namna ambayo hunufaika kwa jambo hilo la kukaa itikafu mja ananufaika katika maeneo gani? Fi duniyahu wa ukhrahu, hapa duniani kwake anapoishi na akhira yake. Wala yaqta'uhu an masalihihi alajilati walajila, na wala isimpelekee mtu kuacha ama kukata kukaa itikafu an masalihihi alajila, kutokana na maslahi yake ya sasa hivi ama ya muda huu wa kidunia na kesho akhira. Ndio maana alajila wal akhira, hivi sasa na baadaye. Na tunapoizungumzia baadaye maana yake ni nini? Ni akhira. Washaraa lahum litikafu, kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaweka kuwaekea hao wanadamu hii ibada ya itikafu, alladhi ambayo maksuduhu, makusudio yake, wa ruhuhu uqufu alqalbi ala Allahi taala, na makusudio yake wa ruhuhu, na kadhalika ile nguvu yake au makupata kwake nguvu ule moyo ama na roho yake, uqufu alqalbi ala Allahi taala, ni kule moyo kuwa umekaa umetulizana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa jumuiyatihi alaihi, na ile dhamira yake moyo ambayo tayari unao katika masala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khalwatu, na mtu kujitenga, wal inqita'u, na mtu kuachana kabisa, wal inshighalu bihi wahdahu subhanahu wa ta'ala, na ikawa mtu anajishughulisha moja kwa moja kwa hiyo itikafu, bihi, kwa hiyo itikafu, wahdahu subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu peke yake aliyetukuka. Wayasiru dhikruhu wa hubbuhu waliqbalu alayhi fi mahali umumi alqalb, na huwa kule kukumbuka kwake mwanadamu ama kumtaja kwake mwanadamu Mwenyezi Mungu na mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu na kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi mahali umumi alqalbi, ikawa limeweka katika mahala pa kiujumla katika ndani ya moyo wake, wa khataratihi, na kadhalika zile fikra zake ambazo alizokuwa nazo mwanadamu akazielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayastauli alaihi badalaha, ikawa moyo ule au mwanadamu huyo badala yake ikawa baada ya kuacha mambo yale ya kidunia akajiweka juu yake katika ile itikafu na badala ya yale mambo ambayo yanayopita katika moyo wake. Wayasiru lahamu bihi kulluhu, na ikawa ile hamu yote kwa kukaa kwake itikafu ikawa imeelekea moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal khataratu kulluha bidhikrihi, na hata zile fikira zake zote ikawa zimepelekea katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kule kukaa kwake itikafu. Wal fikratu, na al khatara ama khatara ni kitu ambacho kinapita katika moyo wa mwanadamu, sawa, namna gani vile anavyokuwa ana lile jambo alinatasawari katika akili yake, halafu na kufikiri, vyote vina maana moja. Kwa hiyo anafikiria fi tahsili maradhihi minhu, katika kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayasiru unsahu billah, basi akawa mwanadamu huyo kiliwazo chake ikawa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo msemaji wake na mliwazo wake katika kukaa kwake ile itikafu. Badala min unsihi bil khalqi, badala ya kuwa analiwazika yeye kwa viumbe vingine. Maana kuna mwanadamu aweza akawa na stresi zake akaona bora aende kijiweni akaondoe mawazo, ikawa kule kukaa kwake kijiweni ndiyo kuna Kama vile kuna mliwaza, anaondoa yale mawazo aliyokuwa nayo na fikra zilizokuwa zimemjaa pengine na jambo zito. Lakini kumbe mwanadamu alitakiwa akiwa na jambo lililomchanganya, basi aenda kakae itikafu, ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe Mwenyezi Mungu ndiyo kiliwazo chake, badala ya kujiliwaza bil khalqi, na viumbe vingine. Wa ba'dahu bidhalika, na baada yake ikawa wa bu'duhu bidhalika, na kujiweka mbali kabisa na kukaa na vitu vingine ambavyo havitompa maliwazo. Liunsihi bihi yauma alwahshati fil qabur, kwa kule kuliwazika kwake kwa kukaa ile itikafu na kukaa anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa analiwazika na kukumbushika na ile siku yenye vitisho fil quburi, katika makaburi, hina la anisa lahu siwahu, pale wakati ambao mtu hana wa kumliwaza wala wa kuzungumza naye isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fahadha maqsudu li'tikafu al-a'zam. Kwa hivyo haya ndiyo malengo na makusudio ya kukaa itikafu yaliyokuwa makubwa. Unapokuja kaa itikafu, maana yake fikra zako na mawazo yako yote yanakuwa kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe ukania itikafu, nitakaa masaa mawili, masaa matatu, masaa sita, hakuna kingine kinachopitikana hapo isipokuwa ni wewe na Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mungu anakuwa anisul laka, ndio kiliwazo chako Mwenyezi Mungu, ndio mwenza wako unayezungumza naye Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukakatazwa tukishaingia kwenye itikafu tusitoke tukenda nje kwa mambo mengine. Maana ukitoka nje unakwenda kujishughulisha na jambo jingine. Sisi tumeelewana Waislamu? Na ndio maana mara nyingi utagundua tunapokaa itikafu hasa ule mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, tukishamaliza kukaa kuswali tunaambiana, ha jamaa, sasa ni muda. Utakuta wengine wamekaa wanapiga story hapo nje, washatoka kwenye itikafu, kumbe muda bado upo. Hutakiwi kutoka pale, isipokuwa ukitoka pale kwenda nje, labda umekwenda chooni ama kuna mtu amekuja kidharura, halafu narudi msikitini, unakuja kukaa, unakuwa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.